Wanja, hii ndio maneno umenilete niongee, maneno hata hainihusu,
Haikuhusu aje mam?
hiyo hainihusu.
Ufai kusema haikuhusu, ndio maana tuko hapa.
Sasa ulikuwa unanilete kwa huyu nifanye
Mjuane. Mjuane, at least nikimwelezea venye nilipata picha yake, vile nilimjua, pia wewe ukuwe ukisikia.
tujuane, tukijuana tusaidiane nini na yeye?
Mam,
Mm. Mm.
wacha kusikiza huyu sana. Mi ndo nimekuja juu nataka mi na wewe tujuane. Tujuane zaidi.
Mhm.
Mimi naitwa Wanja.
Mhm.
Kama nilivyokuambia, mi ni msichana wa Pastor Matthew.
Mm.
Na huyu ndio mama yangu of which, si unasikia pia nakuita mama.
Eh.
Nimesikia unaweza kuwa niko na mama wangapi.
Mhm.
Kwa saa hii naweza sema niko na mama wawili. Niko na huyu na niko na wewe. Usishangae mbona nasema na wewe. Juu si umeona kwa hii simu niko na picha yako.
Eh.
Hiyo picha nilipata na mama anaitwa Mama Jack.
Mhm.
Ni rafiki wetu sana wa karibu, rafiki wa boma, family friend. After kuona kenye nimekuwa nikipitia kwa hii nyumba, juu kuna time nilikuwa nataka kuolewa na kijana yake.
Mhm. Mhm.
Hiyo relationship ikaenda hivyo ikaisha. Of which nikakuja kuambiwa na huyo mama, huyu ni mamangu mlezi, si mamangu kunizaa. Akaniambia atafanya nini, atanionyesha mamangu kunizaa.
Mhm.
So tu kwa umbali akanipea picha yako, of which sijui pia alinitoa picha yake wapi, yako wapi. Akaniambia huyo mama ndio mama ya, ndio mama yako kukuzaa. So ndio maana nikaleta mam, at least juu ninataka kujua ukweli. Kama ni wewe, na kama unaweza kuwa ulinizaa, akina si kwa ubaya, mimi naomba tu kujua ukweli. Juu nimepitia ya kutosha.
Ah, hapo ni ngumu juu mimi mtoto mwenye nilikuwa nimejifungua,
Kwa hivyo uko na mtoto.
nilijifungua hosi, nikaambiwa mtoto wangu amekufa,
Ati
mtoto wangu alikufa.
Si unasikia Wanja? Sasa huyu anaweza kuwa mama yako aje kama alijifungua na mtoto akakufa?
inaweza kuwa yeye ni mamangu.
Sa
Juu mama Zaka aliniambia yule mama pia aliambiwa eti mtoto wake alikufa. Kwa hivyo inaweza kuwa ni huyu.
mtoto
Aje na mtoto wangu alikufa?
Unajua mwenye alinielezea aliniambia eti wewe uliambiwa mtoto alikufa lakini hakuwa amekufa, ni mimi.
Hapana,
Ni mimi.
sasa unakubusha huyu, sasa unafanya akumbuke mambo ya kitambo.
mtoto wangu alikufa.
Mama wewe acha kuingilia maneno yetu na yeye juu.
Ah, ah, mtoto wangu alikufa. Ah, ah.
Aje, si ni mimi.
Hapana.
Mama pole, huyu mtoto wangu si nimekwambia amekuletea sasa maneno ulikuwa umepumzika vizuri.
Sasa maneno gani mnaniletea hapa? Mnanikubuza maneno iliisha.
Wacha kusema iliisha juu ni mimi, si mwingine, ni mimi.
Hapana, mtoto wangu alikufa.
Hakukufa, ni mimi.
Waje sasa unamwambia ni yeye,
Juu mama Zaka aliniambia
unamlazimisha ajue ni wewe, unamlazimisha ndio akubali,
lazima juu nataka ajue ukweli mama.
Hapana, mtoto wangu alikufa, nilizaa hosi na mtoto wangu akakufa.
akubali.
Juu mimi nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa tu shule, bado nilikuwa shule.
Hakukufa.
Sasa nikajifungua na mtoto wangu nikaambiwa amekufa.
Sasa hii ni maneno gani tena Wanja?
Sasa unaniletea maneno gani na vile masida yenye napitiaga mimi? Ah.
Mimi kwa sababu vile unaniona hapa, nimelelewa kwa familia iko na pesa, watu matajiri. But pia mimi natafuta mamangu.
Saa pesa ni yenu, mimi ni masida yenye nimepitia. Ah.
Hata kama uko na shida, nikubali tu juu ni mimi, hakukufa, ni mimi.
Na. Nakukubali aje na mtoto wangu alikufa? Najuaje, nitajuaje kama yeye ni mtoto wangu?
Mama, jaribu kumuelezea, si nimekupea
Sasa ninamwelezea Namwelezea mi sijui kama alikufa ama ni nani huyu, sijui.
Si nimekuambia aki shida yako mam ni kutosikia maneno.
Sasa ni maneno gani mnaniletea? Mambo iliisha kitambo.
Mam, najua labda na
Nikazaa mtoto na akakufa, sasa mnakuja kuniambia ndiye huyu. Kwani mtu anakufaga alafu anafufuka?
hawezi kufa alafu afufuke, lakini labda hakukufa, ni mimi. Na we mam,
Waja jihadhari kudanganywa na hawa watu wanakudanganya.
si kudanganywa.
Sasa umeletea huyu mama maneno gani?
Shida yako mam ni moja, utakangi kusikia ukweli.
Ukweli gani? Na hapo ni urongo tupu, hapo hakuna ukweli.
Mam, sikatai unasema uko na mashida. Mashida zinakuanga pia mimi nimepitia.
Mimi sitaki mniongezee mazida zingine juu ya zile niko nazo.
Kwani mama unapitia shida gani? Unapitia shida gani mam?
Mingi sana.
Acha kusema ni mingi juu sasa nimekuja tusaidiane.
Tunasaidiana aje?
Tusaidiane kutatua hizo mashida zenye unapitia juu mimi ni mtoto wako.
Aje, nitajuaje wewe ni mtoto wangu?
Huwezi niangalia hivi uone kama tunafanana. Mama niangalie tu, uone tu tunafanana.
Waja. Sasa unalazimisha mama mwenyewe akubali.
Mtoto wangu alikufa. Ni nini? Sasa mnaniletea maneno gani?
Unalazimisha mama mwenyewe.
Wacha kusema alikufa. Labda hakukufa. Labda ulidanganywa alikufa na hajakufa.
Nikadanganywa akaenda wapi?
Si ndio huyu mimi nimejileta kwako? Kwa nini hujiulizi picha yako nimetoa wapi?
Achana mambo ya picha.
Hutaki kusikia?
Sitaki kusikia.
Picha mama, siku hizi watu wanapigagwa picha ovyo ovyo. Unaona hawa watoto wadogo wanaendaga wakipiga picha tu mahali popote wanapata.
Hii si ya ovyo ovyo juu pia amesema ni yeye.
Amesema ni yeye.
Si amesema huyu picha ni yake.
Picha yangu ulitoa wapi?
Nimekuambia vizuri mam. Sijui kama unajua mama anaitwa Mama Jack. Anaitwa Mama Jack. Kama unaweza mkumbuka, kama huwezi mjua, hata kama hujai mjua. Ni mama tu hapo, mama mnono. Unaona? Mama mnono hivi.
Alikuja akakupea picha yangu.
Akanitumia kwa simu. Akaniambia ukimtafuta, na akanielezea hadi kwenyu. Imagine hadi najua kwenyu.
Kwetu na ile masida tuko nayo.
Ataka
Akakuonyesha kwetu. Huko hata kama tunaweza enda huwezi kaa huko.
siwezi kaa kwa nini?
Wacha tu nikae na masida yangu na bwana yangu. Ile masida tunapitia na bwana yangu, hata ukikuja
Sasa na mimi ni mtoto wako. Kwani hiyo siku yenye unasema mtoto wako alikufa, ulimzaa siku gani? Ulimzaa mwaka gani?
kitambo.
Si kitambo sana. Si mtoto wako ulimzaa mwezi wa 9 mam? Si ulimzaa mwezi wa 9?
Mwaka gani wewe unajua?
Mimi najua ulimzaa mwezi wa 9 hata tarehe 5. Ukweli ama uongo?
Mwaka gani?
Hapana, kwanza nijibu, ni ukweli ama ni uongo? Si ni ukweli? Ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 5.
Unajua mimi nilikuwa mdogo na nilikuwa sura. Sasa hiyo ni mambo ingine unaniletea hata nilisahau.
Huwezi kuwa umesahau wakati ulizaa mtoto wako.
Juu hujaiona ukizaa mtoto akufe, hiyo ni kitu unasahau hata ulikuwa umezaa tarehe ngapi.
Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 9 na ni mimi. Ni mimi, si mwingine.
Waja unasumbua huyu mama bure. Ukijua tu huyu si mama yako, ukijua tu huyu si mzazi wako, ni kumsumbua.
Si eti namsumbua. Mbona unamdharau, unamfanya fanya hivi? Si mwite kwa heshima.
Ati kwa heshima. Mi sijamdharau, ni vile umenilete mpaka kwake. Sasa huku umekuja kuniweka huku nje kwake kufanya nini?
Hata kama ni huku nje wewe.
Sasa ona ile madharau mnaleta kwangu. Mimi nimezoea kukaa na hii maisha.
Mam, pole. Lakini nimekuja.
Hatujakudharau ati kwa ajili tumekupata hapa kwa nyasi. Hapana, lakini huyu mtoto wangu ndio ako na madharau ile kubwa.
Mam, unaona kama nakudharau?
Ananilete pande hii kufanya nini?
Mnanidharau juu nakaa tu, si mnaona kwenye nakaa. Labda nyinyi mnakaa manyumba za kifahari, mimi nakaa tu hivi.
Usijidharau maisha unaishi. Hata kama mko na shida. Wewe bado ni mzazi wangu. Shida haiwezi fanya ukose kuwa mzazi wangu.
Mzazi wako aje?
Sasa unalazimisha huyu akuwe mzazi wako. Waja.
Si kumlazimisha. Mam, na wewe unyamaze niongee na yeye. Mimi sijui shida yako na wewe ni gani mam.
Ni kushindwa sasa, unaniweka hapa.
Unashindwa nini?
Unaniweka hapa na kazi ile nimewacha kwa nyumba.
Kama hutaki kunisikiza si uende. Kama hutaki kusikiza ni venye mimi naongea, enda uniache na yeye, mimi niongee na yeye.
Unajua nimewacha kazi mingi sana kwa nyumba.
Sikatai umeacha, lakini si unipe time niongee na yeye.
Si ulikuwa unataka kujua ati huyo mama ni nani? Si umemjua, si twende.
We enda.
We umeona, ulikuwa unataka kujua huyu mama kwa picha ni nani?
Matajiri wanaweza kaa kwa masikini
Si ujibu.
Eh.
aje?
Kwani mam, kwani ni
Huko mmezoea kukula makuku nini? Huku kwetu hata kanyama ya 50 hatuonangi. Sasa huku mnaweza kaa aje?
hata kama ni hiyo uji mnakunywa, bora uniambie wewe ni mamangu na ukubali.
Ah. Hebu niacheni nikae na masida yangu vile nimezoea. Wacheni kuniletea shida ingine juu ya ile niko nayo.
Hapana, tuwezi kuachiria, bado tunakupenda. Mimi kwanza nakupenda sana.
Umempenda hapa kwa picha ama umempenda dakika hii umemuona?
Nimeishi kumtafuta tangu niambiwe wewe si mamangu. Mimi nakupenda sana.
Wacha nikwambie mama. Can you imagine mtoto akikwambia we si mama yangu? Uchungu ile mtu anasikianga ukiwa mzazi. Si kuna uchungu?
Sana.
Huyu msichana amezoea hivyo kuniambia ati mimi si mama yake.
Simwambiangi juu namdharau, namwambianga tu naomba tu nisikize usikie. Mimi humwambia kama wewe si mamangu mzazi, ni mamangu mlezi, niambie.
Saa hii maneno hata mimi nasidwa niseme aje.
Wewe hebu nikuulize mama, kama saa hii yule mamako mwenye alikuzaa, si ndio? Ikuwe si yeye anakulea, unalelewa mahali pengine. Si unaweza tamani kujua mamako mwenye alikuzaa? Unaweza tamani, unaweza tamani.
Saa mwenye anakulea si ndiye mama yako.
Hapana, nakuuliza.
Juu wewe ukiwa mdogo unajua huyu ndiye mama yako.
Lakini alafu unaambiwa na watu wengine yule, alafu pia mtu anakuonyesha yule ndio mamako mwenye amekuzaa. Si unaweza tamani?
Huyu anakuharibu, huyu anakuharibu kichwa.
Si ni kumharibu. Huyo mama, huyo alikuwa aolewe kwa huyo mama.
Anakuharibu.
Na huyo mama hapendi huyo hata kidogo. Sasa hii amemharibu.
Ama hataki uolewe na kijana yake.
Hata alimfukuza. Sasa alipatia waja maneno akamuweka hapa akamuweka hapa, waja akahama kwangu. Sasa hii amekomboa sijui wapi anakula shida na huko. Na ni huyo mama tu
Sasa akaenda akaonyeshwa picha akaambiwa mimi ndiye mama yake.
aliambiwa ati wewe ndio mama yake.
Hapana. Mimi si mama yake.
Sasa mbona mnanikataa?
Sasa mimi nakukubali na kukataa aje?
We kweli unanikubali, lakini unanikubali na wewe si mamangu. Unanikubali na wewe si mamangu. Mwenye anafaa kunikubali ni
Mimi ni mama yako.
Na kukubali aje na mimi nilizaa mtoto na nikaambiwa amekufa, nikaonyeshwa ndio huyo amekufa.
huyu.
Sasa naweza kubali aje mtoto mwingine ati ni mtoto wangu?
Si hata ataharibu nyumba yako huyu. Huyu.
Si maneno ya kuharibu nyumba yake.
Sasa bwana yangu akisikia atasema aje? Kwa hivyo nilikuwa na mtoto nikamficha.
Si ndio hiyo sasa? Unaona siku hizi madharau ya watoto.
Si eti ni madharau, unamwambia tu vizuri.
Hiyo ni madharau. Sasa ukienda kuharibu boma ya huyu
Umwambie huyu ni mtoto wangu. Mi mama siwezi taka kuharibu boma
Hapana.
ni kuharibu.
yake.
Sasa hii bwanake akisikia hivyo na labda alimwambia hana nini, hajawahi kuwa na mtoto.
Labda naweza nipenda. You never know, labda naweza nipenda.
Hata najua hivyo. Juu ile miaka tumekaa na hiyo miaka yote hajaiona mtoto.
Lakini hao watoto, uko na watoto wengine wadogo, naweza taka kuwaona.
Tulienda mpaka kwetu hajaiona.
Alafu yeye ajitokeze.
Naweza taka hata kuona.
Alafu huyu ajitokeza ati akuje aseme ni mtoto wangu.
Aki, naweza taka kuona hata hao.
Si hiyo boma yangu imeharibika hivyo. Sasa nikifukuzwa nitaenda wapi na hii masida?
Kama uko na watoto wengine wadogo, naweza tamani kuwajua, masisters zangu, brothers zangu. Naweza tamani sana niwajue.
Mungu wangu.
Si unipeleke tu angalau niwasalimie hata hao watoto.
Hapana. Sasa nakupeleka ukiwa nani?
Nipeleke tu kama, basi nipeleke kama mgeni, niwasalimie tu, niwaone.
Ah ah. Siwezi kupeleka juu wewe mi sikujui. Mi mtoto wangu nilijifungua akakufa. Sasa ati wewe unakuja kusema wewe ni mtoto wangu aje?
Mimi nauliza tu swali. Mwezi taka kujua mtu mwenye alikuzaa? Watu wangu mnisaidieni, mniambie sasa nitafanya aje?
Sasa utafanya aje na mimi niko mimi ndio na mama yako?
Nimeamua. Wewe ndio mwenye unafaa kuwa ukinisaidia, lakini hata unisaidii.
Unasema utafanya aje? Unajua ninasikia uchungu saa ile unanikana.
Wewe ndio unafaa kuwa ukinisaidia ma.
Unanikana mpaka kwa mama wageni kama hawa.
Mi sikukukana na kukana mama. Ni ile tu nataka kujua ukweli.
Unanikana, unasema mi si mama yako.
Nijue hao watoto. Aki naweza furahi nikijua ni watoto wako, ni watoto wetu.
Watoto wa nani? Hapana. Hao ni wangu na wewe ni wa huyu mama, mimi sikujui.
Naweza furahi akikujua tu niko na sister mahali.
Hapana.
Juu aki huku hadi sinanga sister. Brothers wenye niko nao pia nasikia si wetu.
Sasa hapo unataka kunipiganisha na watoto wangu. Wakiniambia kwa hivyo mama ulikuwa na watoto, mtoto mwingine hutaki kutuelezea.
Hapana. Wanaweza furahia sana kuniona.
Hapana. Hiyo hapana. Hiyo haiwezekani.
Nikubalie tu. Unisikize, unipende kama unichukue kama mtoto wako. Mbona nakuambia ndio siku yenye ulijifungua huyo mtoto?
Kwangu mimi kwangu sioni.
Lakini sio ndio mwezi wenye ulijifungua mtoto wako.
Ndio yeye na mtoto wangu akakufa.
Mbona hujiulizi kwa nini hadi najua hiyo siku yenye ulijifungua?
Labda uliambiwa.
Mbona una ile mentality ya amejulia wapi eti nilijifungua?
Si ni kama mtu tulikuwa na yeye maternity siku moja.
Unajua inakuwaga hivyo.
Kama yeye mtoto wake tulifungua siku moja. Sasa hiyo anaweza kuja kwambia ulizaliwa hiyo siku. Na mimi najua mtoto wangu nilijifungua na akakufa.
Alafu
Wacha kushika hapo eti alikufa.
Alikufa, mimi najua alikufa.
Hakukufa, ko haina ni mimi.
Mtoto wangu alikufa.
Mbona tufanana?
wacha kulazimisha mama ati aseme.
Mbona tufananangi na wewe na mimi naona tunafanana na yeye?
Usilazimishe mama aseme ati wewe ni mtoto wake. Hiyo ni akili mbaya unajiweka.
Kwa hivyo wewe hata unitaki hata kidogo wewe, sema tu mimi basi kenye nataka kufanya hivi.
Sikutaki kwa nini? Nikulea hivyo na sikutaki.
Mimi naweza waomba tu kama mnaweza nisikiza kidogo tu. Mkubali basi mimi nifanye DNA nijue kama ni wewe ama ni wewe.
DNA ya kufanya
Ya kutaka kujua kama ni wewe mama yangu ama ni huyu.
waja kunaonekana utakuwa ukinilazimisha mavitu.
Si kukulazimisha. Mimi nawaomba ukubalie tu.
Kunaonekana wewe ndio utakuwa ukiniongoza kila kitu ukisema nafuata.
Tufanye DNA tujue kama ni wewe mamangu.
Sasa ameniambia tutafute.
Tufanye DNA tujue kama ni wewe mamangu.
Sasa umeniambia tutafute huyu mama, tumempata. Sasa unataka kunilazimisha tena ma DNA, hiyo unaita ma DNA.
Mimi natamani sana tuifanye tujue kama ni wewe. Wewe mama uko na shida tukifanya DNA na wewe?
Hapana.
Una shida? Ki Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana sana. Kama una shida tukifanya DNA, Mungu akubariki sana.
DNA. DNA Wanja.
Mimi naona tu wewe ni mamangu. Ni vile tu hutaki kukubalia.
Wewe unaweza kuwa mtoto wangu kweli?
Ni vile tu hutaki kukubalia mimi ni mtoto wako.
Unajua Wanja. Wacha nikwambie. Unajua siku hizi
Wewe mama uko na shida tukifanya DNA?
mi Wanja nakujua vizuri sana. Unaweza hata enda kuona daktari kabla.
Hapana.
Uende uone daktari kabla ndio adanganya ati huyu ndio mama yako.
Siwezi fanya kitu kama hiyo.
Ati result ikitoka huyu ajulikane yeye ndio mama yako.
Hapana, tunaenda tu sisi wote hivi.
Kama saa hii uko na hasira hivi.
Tufuatane.
Kama saa hii uko na hasira hivi.
Mama, si wewe umesema huna shida.
Mi najua huyu msichana wangu namjua.
Tutaenda, mimi sina shida.
Mi najua huyu msichana wangu.
Si unasikia ana shida. Wewe mama, tutaenda.
Mi sijakataa kuenda, nitaenda, lakini mi nakujua.
Tutaenda.
Nakujua.
Mimi nimefurahi sana.
Nakujua. Mi najua unaweza enda uone daktari
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kusikia umekubali tufanye DNA.
kabla niende.
Nimefurahia. Juu ninataka kujua ukweli kama ni wewe.
Wewe unaweza kuwa mtoto wangu kweli?
You never know, labda naweza kuwa ama nikose. Juu pia mimi sina uhakika. But sasa kenye kinanifanya nikuwe na uhakika kidogo ni hii picha yenye nilipewa.
Picha unaweza pewa ya uongo.
Mi mama sijakataa DNA. Apange siku ile tutaenda DNA, mi nitaenda. Kwa ajili huyu mtoto amenisubua akili, amenisubua kabisa.
Mimi nimefurahia. Mimi nilikuwa tu nataka ukubalie tuende hiyo DNA juu. Kama ni wewe nitakukubalia, kama ni wewe pia mama niko sawa. Na
Utanikubali na masida yangu?
Waja.
kama ni wewe pia mama nitakupenda tu. Na kama sio wewe bado nitakupenda.
Wacha niamke mi niende. Mi nitakuacha. Mi niende, tugojee hiyo siku ya DNA. Kwa ajili mi sitaki unikule kichwa. Inaonekana hakuna kitu nitasema ukubali. Ati ile umesema hiyo ndio ya ukweli.
Mimi nakuja, mimi niache kidogo na huyu.
Watoto wa siku hizi, ukijiona umesomeshwa, umelishwa vizuri, ndio unaanza kulete mambo ati DNA, sijui mtoto ati mimi si wako.
Mimi nitakuja.
DNA tutafanya. Na nakwambia Wanja, ukiwekwa maneno ingine kwa masikio uwasikie, usilete kwa ile nyumba yangu. Wacha niende.
Sawa mama, tutugojee siku ya DNA.
Amenileta, unaona hii mama, unaona hii kiatu? Ile njia nimechapa kukuja huku ilikuwa inakuja inapigwa inapigwa mpaka ikang'oka.
Ukweli utajulikana, ukweli utajulikana mama.
Huyu mtoto amenilete safari ndefu. Eh?
Wacha tuende tujue ukweli. Kama mtoto ni wako ni sawa,
Na kama mimi ni wako,
na kama ni wangu ni sawa. Takaa naye na hii masida niko nayo.
Huyu unaona hata tukifanywa DNA atalete maneno ingine. Huyu mimi namjua. Huyu namjua. Si saa hii ameanza kuleta maneno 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 kukua against mimi.
mimi sikuangi against wewe.
Ni wale watoto wasikilizaji wazazi.
Nakupenda sana.
Huyu hata vile anasema tie ni mama yako, kama huyu angekuwa wako, hata sijui ingekuwa wapi, akili ingekuwa imekukula.
Mimi nakupenda.
Huyu ni wale watoto wanasubuaga wazazi, wanasubua wanasubua.
Sawa, nimesikia mama, hebu tugojee siku ya DNA.
Mimi nabaki na wewe.
Tunabaki. Hebu endeni na yeye mtanikujia siku ya DNA.
Kubali tu tubaki, tutaenda hiyo siku.
Ah ah, hebu amka. Hebu endeni.
Tubaki tu.
Mtakuja siku ya DNA. Hebu amka.
Waja tuende. Waja.
Mtakuja. Mimi si nimekuambia nimejitolea.
Sasa
Ni tutaenda.
Mimi nitatoka kwako hiyo siku tunaenda.
Hebu amka. Amka muende.
Wanja sasa unabaki ukifanya nini?
Endeni mtakuja. Mtakuja mniite, nitaenda. Hebu enda, fuata mama yako. Fuata mama yako. Hebu endeni. Endeni.